Nimezungumza na yeye in the hearing of Governor Orengo, in the hearing ya Mheshimiwa Oburu Oginga. Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga is safe and healthy. I have spoken to him. And those who are wishing him ill are not good people, because it is against the African tradition to wish anybody ill, even your worst enemy. Kwa hivyo sisi nataka niwahakikishie kwamba mzee ako salama, nimeongea na yeye, anapumzika na amesema tumekaribishwa hapa, na amesema hivi karibuni anakuja nyumbani kukabiliana na wale walikuwa wanauliza ati yako wapi na sijui ni mgonjwa wapi. Kwa hivyo mzee Raila, we wish him well, and when he comes back atakuja kutusalamia. He is okay, I have spoken to him. Na Tinga, mzee Tinga ni fire. Ni fire si fire? Mheshimiwa Raila Odinga ni fire si fire? Mheshimiwa Prime Minister ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Prime Minister Raila Odinga jameni. Wacha nione salamu ya baba jameni. Bas, na yeye wakishikana na Rais Ruto, hao ndio viongozi wetu. Tunawaheshimu, we respect them. We respect Prime Minister Raila Odinga and President Ruto. They are working together, they are leading us, and we are following them, and we respect them. And make no mistake, the future of Kenya is broad-based. Sijui kama mnataka nirudie. The future of Kenya is, the future of Kenya is. Mimi naona watu wengine wameanza siasa jana, wanaanza kufanya comment hapo na kutuonyesha sijui sarakasi ati vile watashindana na William Ruto na Raila Odinga. Itawezekana? Itawezekana? Ile combination ya Raila Odinga na Mheshimiwa William Ruto wataweza? Ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione salamu ya broad base, broad base, broad base, broad base, broad base. Kama vile Governor Orengo amesema, hii Thursday Mheshimiwa William Ruto atakuja hapa na atakuja na salamu ya Mheshimiwa Raila Odinga. Ama namna gani? Akuje asikuje? Rais Ruto amekaribishwa. Rais Ruto atembee Siaya? Atembee asitembee? Atembee asitembee? Wacha nione salamu ya William Ruto jameni. Hey, very good. Ni fire si fire? Rais Ruto ni fire si fire? Siaya hoye! Siaya hoye! Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni noma si noma? Wacha nione salamu ya William Ruto. Tutam, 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 tutam. Bas, mimi niseme mambo machache, alafu wenzangu ambao hawajaongea wakuja hapa pia wanene. Mimi ni shukuru Governor Orengo, Senator Oburu, Mheshimiwa Atandi, Mheshimiwa Ochanda, viongozi wale wote wa Siaya na region hii ambayo wako nyuma ya Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa William Ruto. Kupitia ushirikiano wa hao viongozi nimetaja na serikali ya kitaifa, maendeleo ile inaendelea hapa Siaya ni ile ambayo haijawahi patikana tangu tujinyakulie uhuru wa nchi yetu ya Kenya. Mimi nataka nitangaze ya kwamba hii ndio serikali ya kwanza kuwekeza katika mambo ya uchumi samawati, blue economy, kwa Lake Victoria na Indian Ocean. Zile counties ziko sambamba na bahari ya Hindi na bahari ya Victoria. Kwa mara ya kwanza zimepata fedha nyingi za kujenga miundo misingi ya kusaidia wavuvi. There is no other government that has put more money, more resources to improve the infrastructure of the blue economy in the Indian Ocean counties, in the Lake Victoria counties, more than the government of William Ruto, now with the support of Prime Minister Raila Odinga. Nimehesabu ile pesa imewekwa katika mambo ya kukuza mambo ya uvuvi hapa Lake Victoria region na sana sana Siaya County. And I want to thank once more the leaders of Siaya for saying the people first and Siaya first, everything else second. Mimi nimehesabu beach management units in all the counties In this region have received grants worth 3.2 billion shillings of grants for beach management units for all the counties adjacent to Lake Victoria and the Indian Ocean. Na kwa sababu Rais Ruto ndiye rais wa kwanza kuwekeza katika uchumi samawati, kusaidia wavuvi, kusaidia beach management units, 3.2 billion shillings ambazo zimewekwa kwa grants kwa beach management units in this region. Tunasema yeye ni fire, ni two term, ni fire si fire, ni two term si two term. Wacha nione two term ya William Ruto jameni. Vile vile serikali hii kupitia Rais Ruto wakishirikiana na Waziri Mkuu Raila Odinga na sisi zote tumeweka shilingi bilioni 3.1 kutengeneza fish landing sites katika maeneo haya kutoka Migori kwenda Homa Bay kuja Kisumu mpaka Siaya na Busia. Tumeweka 3.1 billion shillings to improve fish landing site and associated infrastructure ya kukuza mambo ya fisheries, mambo ya uvuvi hapa Siaya na Nyanza kwa jumla. Na hapa Siaya katika hii region ya Western Kenya na Nyanza, fish landing sites ni kama 9 zile zimejengwa, zingine zimekamilika, zile zingine zinaendelea. Wacha nitaje za Siaya peke yake. Siaya County alone, we have completed building and handing over the Luanda Kotieno fish landing site, 134 million shillings. It is complete. Hiyo imekamilika na imeanza kufanya kazi. Ni kweli si kweli? Simuliona rais pale Luanda Kotieno? Hiyo fish landing site tumeitayarisha, imekamilisha, iko na fish landing area, iko na cold rooms ya kuhifadhi samaki isioze na kusaidia beach management units wawe na mashua zile za kutumia wakati wanaenda kutafuta samaki. 134 million shillings for Luanda Kotieno fish landing site complete and handed over. Tumeanza fish landing sites zingine mbili hapa Siaya peke yake. Iko pale Kokach na mahali ingine kunaitwa Wichlum